Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Kumbe vijana wawili wale ambao walitumwa wakiwa na mishale, mikuki, wakiwa na mapanga na visu kuenda kumpiga Sifuna na Orengo kutoka ndani ya kanisa upande wa Kisumu waliuawa. Wamethibitishwa kwamba wameaga dunia, na ripoti hizi zimeweza kutolewa na gavana wa kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o akieleza kwamba kikundi hichi ambacho kilikuwa kimejihami kuenda kumtoa Sifuna ndani ya kanisa walipatana na kikundi cha wananchi ambao walikuwa wanawalinda kina Sifuna, ambao hawakukuwa wanataka kina Sifuna waumizwe, wakawakimbiza na kuwakamata kisha wakawatandika. Mliona pikipiki zao zikiwa zimechomwa, lakini on top of that vijana wawili wameaga dunia.
Two organized criminal groups engaged in a violent confrontation somewhere around the city. Two young men lost their lives as a result of that. Families have been plunged into mourning, and the city has once again been reminded that criminal violence carries consequences, not only for its direct victims, but for society as a whole. The County Security Committee, standing here in front of you, has resolved that organized criminal activity will be confronted with the full force of the law. We reject the tendency to dismiss such incidents as isolated acts or youthful indiscipline. What occurred in Milimani was organized criminal conduct, and it will be investigated and prosecuted accordingly. To those who engage in violence, whether as members of criminal gangs or as individuals acting on behalf of political or commercial interests.
Wakati mwingine serikali inatuona sisi wa Kenya kwamba hatuna akili. Sasa baada ya wananchi kukashifu vitendo vya uhalifu goonism ambavyo vinaendelea katika taifa letu la Kenya, maafisa wa polisi kutoka Kisumu wanataka kutuambia eti kwamba wamekamata vijana 14 ambao jana walikuwa na mikuki, mishale, mapanga na visu. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu, kwa sababu ripoti ambayo imeweza kutolewa na maafisa wa polisi inaeleza kwamba 14 suspects arraigned over violence in Kisumu and Nyahururu. Eti kwamba wamekamata watu 14, wengine Nyahururu, wengine Kisumu, eti kwamba kwa kufanya uhalifu. The National Police Service informs the public that 14 suspects arrested in connection with the recent violence and unrest in Kisumu and Nyahururu were arraigned in court today, 13th July, to face the relevant charges. The National Police Service will not tolerate violence, hooliganism, or any disruption of public peace. We remain steadfast in our duty to maintain law and order. Let it be clear, those who choose chaos will be met with the full force of the law. We reaffirm our commitment to serving and protecting all Kenyans, residents and visitors. Our officers continue to work tirelessly to safeguard lives, property and businesses across the country. Unajua wakati mwingine hawa polisi wanatuona sisi wa Kenya tuna akili, si ndio? Wanatuambia eti kwamba wameweza kuwafikisha hawa wahalifu 14 ambao walikamatwa Kisumu na Nyahururu, eti kwamba kwa kufanya uhalifu wa goonism. Ukiweza kuangalia picha kama hizo, eti wamepatwa na marungu, Na mapanga. Sasa mimi nimejaribu kuangalia wale ambao walikuwa na visu, mishale, sioni. Walienda wakaokota wapi hao vijana na wameweza kuwaleta sasa, wanasema eti kwamba hawa ndio walikuwa na mapanga. Let me ask you ladies and gentlemen, wewe venye unawaona hapo, hawa ndio wale ambao walikuwa na mapanga jana? Hawa ndio wale ambao walikuwa na mishale venye wako hivi? What criteria did they choose? Because some of those people were wearing masks. Walitumia criteria gani kuwakamata? Because you know sometimes I do wonder with the police. Polisi nyinyi ndio mnafanya mpaka wananchi wamepoteza imani kwa nyinyi. Kwa nini? Most of those goons were seen loitering with you. Polisi walikuwa wanawapea ulinzi mkali. Sasa wanataka tuweze kuwaamini kwamba wamewakamata wale wahuni, majambazi, goons ambao walikuwa na silaha hatari na wameweza kuwafikisha mahakamani, si ndio? Sasa wanataka tuwaamini kivipi kwamba wamechukua sheria kipindi ambapo watu ambao walikuwa wanawachunga walikuwa na wadirect maafisa wa polisi, kanda zipo, walionekana mchana peupe. Kwanza wacha tuulize hivi, Linda Mwananchi walishambuliwa Keumbu, Kisii. Majambazi wale ambao waliua mtu mmoja walikamatwa. Kutoka hapo hatujui mahala ambapo walienda, kwa sababu wiki iliyopita Jumatatu walifikishwa mahakamani, ikasemekana kwamba faili ambayo ilikuwa imewafungulia kesi ilipotea. Kutoka hapo hatujui mahala ambapo hao watu walienda, iwapo wameachiliwa au bado wako korokoroni. Na hili litakueleza wazi kwamba wahuni wanashirikiana na maafisa wa polisi na watu ambao wako kwa serikali. Mfano, County Commissioner wa kaunti ya Kisumu amezungumza hapa akitueleza kwamba walisikia eti kwamba wahuni walikuwa mobilized wakalipwa kwenda kuwashambulia kina Sifuna kanisani. But the same county commissioner does not know who mobilized those goons in Kisumu to attack Sifuna and James Orengo. And he wants us now to believe that they have commenced the investigations, eti kwamba wanataka kumtafuta yule mwenye alikuwa analipa wahuni waweze kufanya ujambazi. You know, sometimes polisi wanatuona kama sisi ni wajinga sana.
And also encouraging those holding such functions to inform the police so that security can be provided. Otherwise, we regret what happened yesterday and we condole with the families. And one additional thing is that most of the youth who were mobilized yesterday, they did not even know exactly what they were being mobilized for. They were assembled at Victoria Park just to be issued the new pangas and jembe handles and directed to act. I think collectively let us discourage the youth from undertaking such assignments. We have educated and learned youth. Because if you look at the life lost, these are very innocent people who were border border raiders. So they were just mobilized and told, just money is not always enough. And the leaders who are doing that, shame on you. And you'll be cast. It is wrong to use the youth of this town to settle scores. The incident happened in a place of worship. I think we need also equally to respect places of worship. As leaders, if you are honorable, that is a honor given to you because of the position you are holding in public, and we do not expect such kind of incident to happen again here in Kisumu.
For the conveners, we will track you down. For the mobilizers of the youth, we will track you down. And we will get you. So if you think you are on holiday by maybe staying away from Kisumu and organize using proxies here, we'll still track you down. It doesn't matter who you are, we'll get you. We've said it and we'll say it again that we want a very peaceful city, we want a very peaceful county, and we're here to ensure that prevails.
Let me tell you, ladies and gentlemen, for free. Kwa sababu polisi wameshindwa kudumisha amani, and I'm talking this for free because kanda zipo zikionyesha polisi walikuwa wanatembea na wahuni. Badala ya polisi kudumisha amani, siku hizi wanatembea na wahuni. Na hiyo ndio Kenya mahala ambapo tumefika. Polisi unajua, wasipochunga Kenya yetu inaelekea Haiti. Lakini sasa polisi watachungaje kipindi ambapo viongozi ambao wako madarakani ndio wanapiga simu wanaelekeza polisi kwamba msifanye chochote. Hao vijana ni wangu, waachilie nafasi wafanye vile ambavyo wanataka. You know, sometimes I do wonder. Tusipochunga Kenya yetu inaelekea pabaya. Na Wakenya watataka taifa letu la Kenya liende pabaya wakiona hapana. Ndio maana unaona the Kisumu residents hawakukuwa wanataka James Orengo pamoja na Edwin Sifuna waweze kushambuliwa, wakachukua sheria mikononi mwao. Ona sasa vijana wawili wako kwenye mochari. Wacha nikuulize kijana mwenzangu, maybe wengine wenu hamjaoa, maybe mko na familia, mnataka nani akuje kulisha hizo familia kipindi ambapo unakubali kupewa mapanga, unakubali kupewa mishale uende kushambulia viongozi wa upinzani? Hauna akili kwamba katika hiyo kazi ambayo umepewa eti uende kufanya uhalifu, haujui wapo utaumizwa au utafariki, familia yako italia. Tusipochunga taifa letu la Kenya linaelekea pabaya, na Wakenya wamekataa kabisa, watakubali kwamba taifa letu la Kenya liweze kuelekea pabaya. Watajihami, watajilinda, na ndio maana unaona wawili wameweza kuaga dunia. Sasa kama serikali imeshindwa kutulinda, si wananchi wanachukua sheria mikononi mwao au vipi? I cannot, yani siwezi nikatetea kitu ambacho kinaitwa goonism, na siwezi nikaanza kukashifu hichi kitendo cha mauaji, kwa sababu hao walikuwa ni wahalifu. Wangepata viongozi kama vile Sifuna na mapanga wangeumiza. What is your take? May God bless you. Tafadhali mzazi mwenye unaniangalia, jaribu kuonya kijana. Iwapo kama uko na vijana, jaribu kuwaonya kwamba wasikubali kutumika. Matokeo ya kutumika ni maafa. Wawili wamefariki tayari, wako kwenye mochari. May God bless you.